Your hands. Inua tu sauti kwa Bwana, mwambie Bwana, nisaidie, nisaidie Bwana, sitaki kutemwa. Maandiko yanasema ya kwamba tukikuwa kama lulu tutatemwa nje, tutatemwa ndani ya mwili wa Bwana. Mwambie tu Bwana ya kwamba sitaki kutemwa nje, sitaki Bwana kutupwa ndani ya uwepo wako, sitaki Bwana kuwa mbali na wewe, sitaki kuwa mbali na wewe Jehova, sitaki kuwa mbali na wewe, sitaki kuwa mbali na wewe Bwana, sitaki kuwa na wewe Bwana, sitaki kuwa mbali na wewe Bwana. Nisaidie Jehova. May you help me, my Father. May you help me, my Father. May you help me, our God. May you help me, Lord Jesus. Jesus, help us, Lord. Inua tu sauti yako kwa Bwana, anza kumwabudu tu Bwana, mwambie Bwana, sitaki Bwana nikatemwe ndani ya uwepo wako, sitaki Bwana nikatemwe ndani ya uwepo wako, sitaki Bwana niwe mbali na wewe Jehova. Nisaidie Jehova, nisaidie Bwana. We worship our Father. We give all the praise, our Father. Our God is the same yesterday, today, and forevermore. He never changes. The Bible says in the book of Malachi chapter 3 verse 6 that I am the Lord that I change not. I am the Lord that I change not. You cannot be the Lord. But the Lord, I pray to you, Lord, because you are the God who changes not. You, as we lift our hands to Jesus, I just want to pray that we Pentecost, like the day of Pentecost, the power of the Lord came. The power of the Lord, it came. You can desire that power today. The power to empower you to empower in whatever you do. In your ministry, you need the power of God. Can you pray before the Lord? Mwambie tu Bwana, nahitaji nguvu zako. Wewe Bwana ambaye haubadiliki, wewe Bwana ambaye haubadiliki, nijaze na Roho wako, nijaze na nguvu zako, nijaze na nguvu zako. Oh my Father, my God, fill us afresh, fill us afresh. You are the Lord Jesus, you never change. You are the Lord, you never change. You are the Lord, you never change. Haubadiliki kamwe. Mwambie tu Bwana, katika maisha yangu Bwana ninakuhitaji, katika huduma yangu Bwana ninakuhitaji, katika kanisa hili Bwana tunakuhitaji, katika maisha yangu Bwana ninakuhitaji, maana wewe kweli haubadiliki. Sitaki waliobadilika. Wazazi wanaweza badilika, wanaweza kuacha, watoto wanaweza kuacha, lakini Mungu habadiliki, lakini Yesu habadiliki. Shekatayala, you can pray, continue praying. Endelea tu kumwabudu Bwana katika maisha ya watoto wako. Ombea watoto, ombea jamii yako, ombea ndoa yako. Mwambie Bwana, wewe ambaye huwezi badilika, saidia ndoa yangu, saidia watoto wangu Bwana. May you help us, oh God, in this generation, that you are the God who never change. Situation will come and change. President will come and go, but you remain the same. Oh, economy will rise, but Jesus, you never change. You remain the same. You remain the same. You remain the same. Shialaba. Shikitiyalaba. You remain the same. You are the Lord. You remain the same. You are my God. You remain the same. You are my God. You remain the same. Nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Mungu wangu, nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana. Just worship the Lord. Worship the Lord. Worship the Lord. Worship our Father. Kama wewe, nani kama wewe? Nani kama wewe? Kama wewe. Oh, nani kama wewe? Nani kama wewe?
Be here in the service and you see your situation, your challenge is bigger. But I want to tell you, God is bigger than your circumstances. God is greater than whatever you are passing through. Just lift up your hand to Jesus and begin to acknowledge Him. Begin to acknowledge how great He is in your situation. The Bible says that He told Cyrus, "I will go before you and level the mountains. I will level the mountains and the treasure that is hidden, I will give it back to you." Just take God, my Father, my God. May you intervene in my situation. It might be big as it is, but our God is so great. Our God is bigger than your circumstances. Our God is greater than your fear. Just raise your voice to God. Begin to tell my Father, oh, intervene. The Bible says, seek first the kingdom of God. Whatever that you need in your life, it is in the kingdom of the Lord. Just lift up your voice to Jesus. And then, my Father, I acknowledge you. I acknowledge you in my absence. I acknowledge you in whatever I pass through. Oh, intervene, intervene. I acknowledge you, Jesus. I acknowledge you, my Father. You are so big. You are bigger than my problem. You are bigger than my situation. You are bigger than my circumstances. You are bigger, my God. You are bigger than what I'm passing through. I know you can make it. I know you can fix it. I know you can fix it. I know you can fix it. Just raise your voice to Jesus and let God begin to fix your voice. Let God begin to fix your problem. Let God begin to fix whatever that is in your life, whatever that is in a mess in your life, whatever that is in a mess. That you tell my Father, fix it now. Fix it now. I don't know how much you have toiled. I don't know how much you have toiled, but the Bible says when Peter encountered Christ, he told, "Master, I am toiling day and night, but by your word I shall go to the deep." The secret is the deep. The secret is in the deepest. Can you launch into the deep? Ingia kilindini, mwambie Bwana, ninazama kwako, ninazama kwako Bwana, ninazama kwako. The depth there is deeper, there is secret in the deepest. That is why Psalms 199, the Bible says that he dwells in the secret place of the Most High. There is secret in the Most High. There is something in the secret place. There is something in the secret place. There is your promise in the secret place. There is a blessing in the secret place. There is an encounter of God in the secret place. Can you tell my Father, I want to go the deeper. I want to run the deeper. I want to go the deeper. Ninaingia kilindini Bwana. Ninazama, ninazama Yesu. Ninazama, ninazama, ninazama. Ninaingia kilindini. Shekatalabaradadada. Reketozatayalaba. Rakoziyatebeketa. Leprozatayalaba. Rosakatayalaba. Yantepakatosaya. There is something. There is something. There is something. Can you go to the deeper? Ingia kilindini. Mwambie Bwana, ninazama. Ninazama Bwana. Kutana na maisha yangu. Kutana na maisha yangu. You can begin to pray the Holy Ghost. Unaweza anza kuongea katika ndimi. Kuna nguvu za Bwana mahali hapa. Kuna nguvu za Bwana mahali hapa. Kuna uwepo wa Bwana mahali hapa. Tunapozama kilindini, tunapoingia kilindini, Bwana atakutana na maisha yako. Bwana atakutana na jamii yako. Bwana atakutana na kila unapitia. Welcome you now. Holy Ghost, we welcome you now.
Lord will welcome you down. Ingia katika kilindini. There is something the secret place. You will find strength. You will find refuge in the deepest of the place. Rakata rapakata. Yende peketusa yalaba. Rakata la baladia. Reposata yalaba. Hayate peketa. Yende peketusa. Rakata la bada. Enda posata yalaba. Can you go in the deeper? Ingia katika kilindini. Mwambie Bwana, nataka kukutana wewe. Ninataka kukutana wewe. I want to touch you. I want to touch you. I want to see your face. Moses said, "I want to see you." Can you desire to see God in your life? Can you desire to see God in your children? Desire to see God in your ministry. Desire to see God in whatever your situation. Hey, Kayana Barada. Desire our master. Desire our master. Hey, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Shekaya la barada rosiata. Yes, Lord. Just go a bit deeper. Ingia katika kilindi, mwambie tu Bwana, ninazama kwako. Kama vile maandiko yanasema ya kwamba when Peter did, walikubali kuingia katika deep and they long to the deep. The miracle of creating culture. There was a miracle. Whatever miracle you are seeing, whatever miracle you are waiting, it is in the deepest. It is in the deepest. Don't wait for your neighbor. Don't see how your neighbor is behaving. It is a personal encounter. It is a personal encounter. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Shekataya la patata, rekosia tapakale, reketele pelezita, yande porosia. Woo! Wewe Bwana ni yule yule, haubadiliki, haubadiliki Bwana, haubadiliki. Wewe ni yule yule. Woo! Jiwe la pembeni, miaka nenda miaka rudi, unatawala mbingu na nchi, ndiyo maana ninasema asante. Hubadiliki, wewe ni yule yule, haulinganishwi. Jiwe la pembeni, miaka nenda miaka rudi, unatawala mbingu na nchi, ndiyo maana ninasema asante. Enda tu mbele za Bwana. Don't wait a song. It is a personal encounter. Can you tell God, my Father, wewe mwenye haubadiliki, kuna misaada tulitarajia, kuna mahali tulikuwa tunategemea, it failed us. Our God is never fail. Our God will never fail. Our Master will never fail. Our God will never change. It's the same yesterday. It's the same yesterday. It will never be compared by anything. Halinganishwi na jiwe la pembeni, hakosanishwi na chochote kile, maana yeye ni Bwana, maana yeye ni Bwana. Kuna kitu ulipoingia mahali hapa, Unastahili. Unastahili Bwana. Wewe wastahili. Unastahili Bwana. Unastahili Bwana. Baba wastahili. Hallelujah. Kuabudiwa Baba. Yesu wastahili. Oh. Unastahili. Unastahili Baba. Peke wastahili. Unastahili. Unastahili Yesu. Hallelujah. Mshukuru tu Bwana, mwambie tu Bwana, hakika Bwana unastahili. Hakika Bwana unastahili. Mambo ni mengi, lakini Bwana unastahili. Watu wanapitia changamoto, lakini yeye anastahili. Mwambie Bwana unastahili ndani ya maisha yangu, unastahili katika ndoa yangu Bwana, unastahili katika watoto wangu Yesu, unastahili katika jamii yangu, unastahili katika huduma yangu Bwana. Wewe unastahili Yesu. Mwambie tu Bwana unastahili, unastahili Yesu, unastahili Bwana, wewe unastahili. Hakika Bwana unastahili, wewe Bwana unastahili Bwana. Sifa na ibada ni zako Bwana. We worship you, O God. We thank you, Jesus. We love you, Jesus. Thank you, Jesus.